Tumerejea tena, hii ni Chill na Sky na mgeni wangu ni Damian Soul. Damian ana ngoma yake mpya inaitwa Nothing But Love. Kuna vitu viwili vikubwa ambavyo nataka niambie fast fast hapa.
Yeah.
Style kwenye video, uvaaji wako, ile nani yako ile umepata wapi hiyo?
Pearls. Bana, ile pale nilivyokutana na director. Unajua huyu director mnyama sana.
Okay.
Huyu jamaa ni international, Brazil. So jamaa tulivyokutana, tulikutana mwaka jana. Real short, kuna mtu alinikutanisha naye, karibu tu na mitaa yangu nilikokuwa naishi.
Okay.
Tukaongea jamaa, hatukufanikiwa. This time tulipokutana nikamwambia bana, mimi nataka tufanye kazi, lakini budget zake zilikuwa juu sana.
Oh.
Jamaa akaniambia mimi napenda muziki wako, lakini mimi tutaongea, tukakubaliana bei, tukafikiana sehemu, lakini akaniambia, nikampa nafasi. Nikamwambia bana, wewe ungependa tufanyeje katika hili? Yeye ndo akaja na ile idea kwamba tukaangalia mastylist, na sana nafuatilia baadhi ya mastylist wa Bongo. Kwa hiyo akaambia bana, wewe Damian unaweza ukafanya kitu kama hichi. Kama mimi basi ndio mambo yangu, tunasema wakati ndio umefika wa kuvifanya. Akaniambia basi sawa. Nikamcheki Vazi, Vazi ndo stylist ambaye amevalisha kwenye hii video na video nyingine ambayo itakuja. Kwa hiyo Vazi nikamwambia hivi tunaweza tukapata, akaniambia yeah. Kwa hiyo akaenda akanitengenezea. Uzuri Vazi ana mafundi wake. Kwa hiyo sio kitu ambacho kilikuwa kipo. Akaniambia basi na mimi kila unapohitaji kitu fulani mimi itabidi niende kwa fundi wangu akatengeneza. Nikamwambia mimi nataka pearls. Actually hizo pearls hizo yeye ndo alizivaa kwa mara ya kwanza. Yaani aliwahi kupiga picha moja na pearls. Kwa hiyo hiyo ni idea ya Vazi.
Yeah.
Kwa sisi tuliangalia Vazi tukaona huyu jamaa ni mbunifu na haijatokea mwanamsanii yote wa kiume kuwa na pearls. Pengine tangu dunia kuanza East Africa hajawahi kuwa mwanamke kusuka. Watu wengi wamesuka, lakini pearls, na bahati nzuri nywele tayari nilikuwa nishazifuga fuga, kwa hiyo kusuka ikawa sio issue. Unajua mwanzo mwanzo kuna watu ambao walikuwa hawajui, jamaa vipi bwana, lakini baadaye sasa naona kama watu wamezoea, kwa ikawa easy. Kamcheki Vazi akatengeneza siku ya video na akaleta vile vitu ambavyo tumerequire na bajeti yake, tumefanikisha.
Yeah, wow.
Yeah man.
Style tofauti sana by the way.
Nashukuru sana. Big up to Jordan and big up to Vazi. Yeah.
Okay. So nikawa nasoma comments kwenye video.
Yeah. Yeah.
95% ya comments watu wanalalamika kitu kimoja. Wanalaumu, wanasemaje? Hivi Tanzania si tumerogwa, tuna tatizo gani? Kwa nini wasanii wanaofanya muziki wa tofauti kama huyu mbona hawapewi support inayohitajika?
Yeah. Yeah.
Yaani watu wanalalamika kwamba like mtu kama wewe Damian Soul haupewi hauangaliwi katika jicho linalostahili kama watu wengine wanavyoangaliwa.
Yeah.
Wewe hiyo unaonaje? At some point imeshawahi kukudiscourage kwamba mbona nafanya muziki mkali sana?
Ilikuwa imefanya hivyo sana mkubwa, to be honest.
Yeah. Yes.
Ili ni athiri kidogo kuna kipindi fulani. Unajua mimi napenda kujikosoa pia. Kama ni mzuri wa kujikosoa, napenda kukosoa wengine, lakini siwezi kuongea kila kitu public.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema, kuna muda unajua una feel kabisa kama naweza nikaachana na ya mambo, nikaenda zangu chaka au vipi bana?
Oh yeah.
Unajua biashara ziko nyingi sana. Na hivi nishafikiria kwamba hii naacha hii mchongo hapa.
Umesha kufikiria hivyo?
Kwa sababu kila siku unaweka hela, unafanya vitu, unajua.
Oh yeah, kweli kabisa.
Alafu unapokutana na kuna wale mafans ambao wanakufeel hiyo, sio hata kama hawakupendi wewe, wanapenda tu muziki mzuri.
Yeah.
Oh, wanaweza kawa hawakupendi wewe, lakini the fact kwamba wanafanya huo muziki mzuri alafu hatukuoni, kwa yale maswali yao na vitu wanavyoongea, mimi ndio vilikuwa vinanichanganya, inanikata, ni kwamba mpaka kuna kipindi sasa nashindwa kuwajibu.
Yeah. Inakukata kabisa yani, yeah.
Okay, mimi sio mtu decision maker, lakini wenye maredio na wenye ma TV wanajua, sio kama wamjui Damian Soul.
Yes, yes. Yeah.
Na hakika 90% ya wanao own na wengine tunakutana na ni mashabiki, lakini pengine labda wao wenyewe wanakuwa na hawajui ka system kanakochezwa hapo kati.
Wanakufahamu vizuri sana. Okay.
Lakini baadaye nikaona mimi nikachukulia tu kama changamoto, yani Unajua vitu vingine ukivinani sana vinaweza vikakupeleka kwenye mazingira ambayo hukutakiwa kuwa. Kwa hiyo nikavipuza, ila mara kibao tu nimeshafikiria I think I should quit this.
Yeah. Yeah.
Nikaenda kufanya shughuli zingine. Mimi mama yangu mtu Mnyakyusa, bibi yangu yuko hai mpaka leo, mkulima. Tuna sehemu kubwa ya land huko Mbeya.
Mbeya huko. Unafikiria ukalime tu.
Yani nikalime, naona watu wanapata hela kwenye kilima.
Of course, of course.
Nikaona, lakini nikasema end of the day ni kitu ambacho nakipenda.
Yeah.
Yani na kama na mzigo nacho, yani kwamba si, yani naona kama nimepewa mzigo, siwezi kuacha kirahisi.
Huwezi kuacha tu kirahisi. Yeah.
Unabidi upambane kama soja, unaenda unadondosha kitu cha pili.
Yeah, man.
Unawasikilizia lakini unarudi tena ile statement.
Yeah.
Sasa hiyo changamoto kwa wanaomiliki vituo au vibaya, radio presenters na wengine,
Maana nimesoma comments kwenye yeah, Nothing But Love. Watu wanalalamika sana.
watu wanataka
Wanawashushua, nitumie hilo neno la Kiswahili kabisa, wenye mamlaka zao za kuweka rotation ya nyimbo za Damian. Hata mashabiki tu pia, kwa sababu kwa video kama ile ina views chache sana sasa hivi YouTube. Ina deserve more, unaona. Kwa hiyo hizo ndugu yangu hawezi zikwepa.
Yeah, you're right. Ndio.
Watu ambao wanapenda mziki mzuri wakiona kwamba haupewi unachostahili, inauma.
Ndio. Na stake, yeah, kweli.
Iko kwenye video zote, nilikuwa naangalia pia nikajikumbushia miongoni mwa nyimbo zako nazozipenda,
Kweli kabisa. Yeah.
iliyofanya na Jinako, Tudumishe.
Ah, tudumishe. Yeah. Sio wewe bana, unajua
Comments zile zile, watu wanasema huyu jamaa ni Mtanzania huyu, unaona eh?
yeah.
Sasa imagine ni penzi by the way.
Kwanzia ni penzi. Najua makini pia, Yeah.
Yes, watu wana hiyo kwamba huyu jamaa ni Mtanzania, mbona kama hapewi anachostahili? Lakini mimi nimefurahi kwamba wewe unajua unachokitafuta and you never know, itakuja itokee siku moja upewe unachostahili.
Yeah. Amen to that. Amen to that. Amen.
So nilikuwa naangalia kwenye channel yako nikakutana na wimbo unaitwa Nakupenda.
Oh.
Wow. Huu wimbo nimekuja kushangaa kumbe ni wimbo wake ambao unakuja baada ya Nothing But Love.
Yeah.
And tayari nishaupenda. Naamini kabisa kwamba ni wimbo ambao huu hata kama kuna watu hawataucheza, lakini naamini ukiusikiliza tu mara moja na ukiona video yake lazima utapata hamu ya kutaka kuuona na kuusikiliza zaidi, na naamini utafanya vizuri sana. Wote hapa studio wakati tumeusikiliza, kila mmoja anasema wow, wow, this is amazing.
Wow.
Na uzuri hauogopi kutupa ladha, kwa sababu tayari umeshaweka caustic yake kwenye YouTube.
Blessing. Yeah.
Hebu tupe kidogo, one of my favorite already, hata kama hujatoka.
Nashukuru.
Na yani nasubiri sana wimbo utoke.
Sasa Sky, wewe tayari ushaika taa za kijani.
Yeah, nani sasa akatae?
Nani akatae tena?
Yeah, huu mzee.
Inakuwa imeshaisha.
Yeah, green light hii hapo. Let's go. Takiwa kutune tena eh?
Hapana, hii inatumia once tu, labda kama imeshikwa huko.
Okay.
Napandisha key kupata
Wakati naongea na Damian Soul nilisema leo taimba kidogo, yani na kama nyimbo zangu nne ambazo nataka niimbie hapa leo. So tunaanza na Nakupenda ambao haijatoka by the way.
na kupenda. Yeah, it's exclusive hapa.
Yes, yeah.
Na hii ngoma itafuata baada ya hii. Kwa hiyo soon watu wakae tayari kwa ajili ya yeah.
Yeah, but yeah. Okay.
Baby njoo sitiri, jua limezama bado nasubiri, lisali moja kwangu kama siku mbili, nieleze umefika Sinza ipi? Sioni dalili, nikipiga simu sikupati, wazazi hawajui uko wapi, maswali mengi majibu sipati, nabaki sijiwezi, lahazizi nakuhitaji, tuyaenzi mapenzi, nakupenda zaidi, iko wazi kama kiu na maji ubae. I love you baby, nakupenda, nakupenda, nakupenda. You're my angel, I love you, I love Bila wewe sina raha.
Tuwape yote, inatosha, inatosha, ili tusiumalize utamu wote. Naomba unganishe, tudumishe hapo hapo.
Okay.
Yeah, hiyo nakupenda, acha kwanza usimalize.
Asante, asante, asante. So tudumishe, wengi wako familia na reggae version.
Yes.
Mimi kuna version ambayo nilitengeneza ya Zouk version ambayo ni acoustic version, nimekuwa nikiipenda sana.
Yeah. Oh. Okay. Okay.
Ningependa ni share pia.
Sawa sawa.
Itakuwa exclusive pia.
Wow.
Yeah, na nadhani kwenye hapo hivi punde karibuni
Mm. Okay.
nitafanya album ambayo ndani ya hiyo album ishafanyika, lakini kuna vitu nisiwamalizie uhondo.
Mm.
Hivi vitu vitapatikana kwenye album, lakini kutakuwa na wasanii tofauti wenye uwezo wa kuimba ambao tunao wengine kwenye mainstream, watashiriki katika hii album katika kupata tofauti tu ya ladha, ili wale wanaotaka acoustic wapate acoustic na wale wapenzi wa ile original song na jinako inakuwepo kama bonus.
Okay. Mm. Okay. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Baby, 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 tudumishe, nishirikishe, nikushirikishe, kipenzi tudumishe mapenzi, tudumishe mapenzi milele. Pendo likianguka, chuki zainuka. Tusiruhusu penzi lianguke, chuki ziinuke, yeah. Likianguka, chuki zainuka, kipenzi milele yote. Ah, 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 ah. Do, bi, do, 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 ba, oh. Najua sometimes nakukosea baby, unisamehe, niwie radhi mpenzi, unavyonitendea sijavizoea mamae, na unaelewa vingine sivipendi. Natambua unanipenda kweli baby, love wala usijali. Natambua wanipenda ukweli mpenzi, chuki zisiinuke, pendo likianguka, chuki zainuka. Tusiruhusu penzi lianguke, chuki ziinuke, yeah. Likianguka, chuki zainuka, kipenzi milele yote. Baby, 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 tudumishe mapenzi, nishirikishe, nikushirikishe, kipenzi tudumishe mapenzi yo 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 yo, tudumishe, tuyadumishe mapenzi, tuyadumishe mapenzi yote,
Tuyadumishe mapenzi, Damian Soul huyo.
tuyadumishe mapenzi milele yo mpaka mwisho, yeah.
Kuimba raha sana, ama kujua kuimba raha sana. Unaona ambavyo ha struggle. No struggle ni hapo. Usiweke kwanza gitaa. Nataka tumalizie hapo hapo na Dua la Kuku.
Ah, bwana.
Moja kati ya favorites zangu pia.
Kusema kweli, Dua la Kuku ni moja Ni nyimbo ambayo naipenda sana na inasababishwa wakati napotaka kuquit,
Hata mimi. Yeah. Ah.
nikisikia dua la kuku alimpati mwewe, kwa sababu inanipa nguvu, kwa sababu mtazamo ambao nilikuwa naitengeneza hiyo nyimbo ni katika kushambuliwa, vitisho.
Inakupa nguvu. Yeah. Mm. Okay.
Maisha yanatisha sana, huyu anakubwekea hivi, huyu anakukaribia, huyu anakupokea hichi hichi na lakini haya yote nikapiga picha ishu ya kuku na mwewe.
Sure. Yeah. Okay.
Mwewe nilikuwa namtazama, kabla sikumjua mwewe kwa Kiingereza ni hawk, nilizani mwewe ni tai.
Eh.
So wakati naandika picha yangu ilikuwa inamweka mwewe ni kama tai.
Aha.
Kwa hiyo ni kiumbe fulani kina nguvu, lakini kina focus, afu kinaenda juu sana.
Okay.
Mara nyingi huyo picha yangu ya tai na mwewe ilikuwa inanichanganya, lakini nilikuwa na focus tai, lakini nikachukua msemo wa Kiswahili kwamba dua la kuku alimpati mwewe, kwamba tai ni ndege ambaye anakaga juu sana, ndege wengine ambapo wafiki.
Mm. Yeah.
Wakati ndege wengine wanapata shida kufika kwenye tufani, yeye anatafuta tufani kumpeleka sehemu ya juu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo wale ndege wengine wanaogopa pale, tunaweza tukafa. Lakini tai huyu alikuwa anaweza kuwa na focus kubwa na ana speed. Nikasema wewe ni tai, wewe ni mtu mkuu.
Okay.
Kwa hiyo hii ni sehemu moja hapo ambayo ina encourage. Kwa hiyo nikasema usiku na mchana ni salama, hofu isikusumbue, wasiwasi ni gharama. Ukiwa na wasiwasi ni gharama sana. Unapokuwa na wasiwasi unaweza ukajikuta unafanya vitu kumbe watu hawana hizo, yani unaweza ukawa na wasiwasi fulani ukaanza kujikuta una haraka ya vitu, unaharibu vitu, kumbe watu hawafikirii hivyo na wasiwasi wako tu.
Yeah. Ni wasiwasi wako tu. Oh yeah.
Yeah.
Big message.
Thank you bro. Alimpati mwewe, alimpati mwewe, alimpati mwewe, alimpati. Usiku na mchana ni salama, hofu isikusumbue, wasiwasi ni gharama, tabu zitue baba, kokoliko sikika mayowe, asili ya kwetu sauti ya mbali ni njema, hakika Muumba yu mwema. Ni njema hakika Muumba yu mwema. Habari ni njema hakika Muumba yu mwema. Ni njema hakika Muumba yu mwema. Nasema dua la kuku alimpati mwewe, dua la kuku alimpati wewe yo. Hatua dua, hatua dua, wo mama, hatua dua, hatua dua, due dua, due dua, wo baba, hatua dua, hatua dua. Kokoliko sikika mayowe, pambazuka yatowe, ni siku nyingine mpya yenye furaha. Habari ni njema hakika Muumba yu mwema. Kushukuru kwa kila jambo ni vema kushukuru, kushukuru kwa kila jambo ni vema kushukuru. No, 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 si chururu. Du, du, du ala kuku. Sema du, du, du ala kuku. Sema nami dua, due la kuku. Sema dua, due la kuku, yeah. Hatua dua, hatua dua, due dua La kuku alimpati mwewe, alimpati mwewe, alimpati mwewe, alimpati.
Dua la kuku halimpati mwewe kamwe. I say, nimefurahi kupata message behind hii ngoma.
Asante sana.
Kumbe ina maana yake kubwa sana.
Yeah, sana sana sana.
Wow. Vidole naona vimezoea sana, yani una mzee, yani easy kabisa.
Yeah, mazoezi bwana, nasema ukiwa unafanya sio sana mazoezi, labda kama nafanya sana, lakini at least nilikuwa na kuna muda naenda mpaka masaa 6 kwa siku, masaa 7 napasha, yani napiga labda masaa 2 asubuhi, piga masaa 2 mchana, usiku napiga hata matatu manne.
Unapasha tu. Okay.
Yani inakuwa tu, yani mwenyewe unajisikia tu you're flexible.
Yeah.
Yani ukiwa na
I say.
so vidole vyenyewe vinapenda, ukishazoea ni kama vinapenda. Kwa hiyo
Ah, it's amazing. Ni melody gani ya wimbo wa msanii mwingine, either nje ama hata hapa nyumbani, ambao vidole vyako vina enjoy sana kucheza?
Ziko nyingi, lakini mi niseme nimekuwa nikiwa nikipenda sana, babangu alikuwa akipenda sana muziki ya West Africa na Congo, sana sana Congo.
Okay. Aha. Aha.
So Papa Wemba ni msanii ambaye mimi sijui, lakini nilitokea kumpenda tu. Yaani tangu mtoto kuna wengi walikuja na chezewa ngoma zao, na hasa nilipoanza kumtazama kwenye TV, yani ni mzee fulani alikuwa nani zile, unajua fashion yake, utulivu wa sura yake akiwa anaimba, hana mambo mengi kwenye stage, unajua, au presentation yake, yani kipapa.
Okay.
So Papa Wemba nadhani ni muda kidogo, but let me try which one now?
Yeah.
Yeah, maybe this one.
Okay.
Machozi yangu yote yamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, mie mpaka ni mawazo, mie mpaka ni kuwazawaza. Hey dada, mie mpaka ni mawazo, ghafla umeniacha, oh, ghafla umeniacha yo, we kama unaenda, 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 oh, mie wako hello, rain on, rain on, things just away. Baby, mie wako hello, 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 things just away, things just away.
Wow, sijui na mimi nianze kujifunza gitaa, maana naona una enjoy sana ndugu yangu.
Yeah. Kweli nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Na nakutamani kweli unavyocharaza hizo melody.
Yeah, so wakati mwingine unasahau, usipo practice kwa muda vitu vinapotea.
I say. Oh yeah.
Mi nadhani hata kwenye mambo fani zingine, hata kwenye tasnia yetu, usipokaa kwenye kamera kwa muda, uzoefu unakuwepo, unapotea.
Okay. Of course, of course. Yeah. Kuna touch fulani inakataa, lakini ukifanya kidogo na catch up unaendelea.
Yeah. So na mie pia niliamua kuinvest zaidi katika vitu vyangu kwa sababu naamini nilishatumia muda pia.
Yeah, okay.
Oh, sio mbaya nafanya covers, lakini sijaweka sana kama wengine wanavyoweka.
Yes.
Unakuta mtu anaweka ana 100, lakini anaweza kaweka kwenye 100, anaweza kaweka cover 80% au 90%, lakini akaacha ile 10% kwa ajili yake, kwa sababu labda unakuta wengine wana uwezo mkubwa wa kuimba lakini hawana uwezo kutunga.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa shida kwa wanaona, sasa hiyo shughuli yote ya kusumbuka bora ni meza tu za wale tunga.
Oh, okay.
Mimi nikaona basi mimi ngoja nitunge, wengine nao watakuja kufanya cover ili iwe
Absolutely. Sawa sawa. Umeshasema kwamba kuna album inakuja, timeline lini mwaka huu? Okay.
yeah, mwaka huu.
Ina jina tayari?
Yeah, nimeamua kuita Nothing But Love kwa sababu
Okay. Kwa hiyo Nothing But Love ndo single ya kwanza ama itachukua pia nyimbo zingine?
yeah. Kuna singles zingine ambazo zilishatoka zitajumuishwa pia, lakini album itakuwa iko tofauti kidogo.
Oh, okay, zitajumuishwa pia.
Hii Nothing But Love inayosikika kwa sasa kwenye album itakuwa ni kitu kingine kabisa.
Oh.
Yeah, na nitaka kuwapa watu sehemu kubwa ambayo mashabiki wanakosa. Unakuta mtu mwingine akija kunitazama live hataki kusikiza hata Zero Records. Sasa nikaona bora nifanye live recording ambayo itakuwa ni kwa ajili ya mashabiki kweli wa mziki, wala sio kwa ajili ya kutaka.
Okay.
Unakuta kama hii inaweza kuwa kidogo, hii Nothing But Love ya sasa hivi inaweza kuwa kama ina urafiki na media, ikaa kama ballad fulani, lakini hizi zitakuwa ni kweli wasikilizaji.
All right, yeah.
Maana kuna nyimbo inaweza ikaenda dakika 7, dakika 8, yani watu wapate all of me, Damian Soul katika package yake yote na uwezo wake wote, yani the best of Damian Soul naenda kuweka hapo.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa muda mrefu ni unakumbuka miaka kadhaa ulikuta baadhi ya tracks pale wanene mkuu, yeah, lakini zingine inabidi niziache, lakini nimeona niboreshe zaidi, na inshallah mwaka huu watu watapata hiyo.
Nyingi sana, yeah. Kali sana. Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Oh yeah. Mimi na hamu sana siku ifike aachie ngoma niliyosema nakupenda, kwa sababu mimi nimeshaiona video yake, nimeshaiona ikiwa imekamilika.
Yeah.
Kuna vitu amazing sana vimecharazwa pale. Siku hiyo ikifika, nadhani wengine watakumbuka bana, Sky ulichokisema kumbe ulikuwa sahihi.
Yeah.
Bonge moja la ngoma. Sijui utaiachia lini bwana hiyo ngoma, au mwenyewe hujielewi?
Hiyo ngoma bana, mimi bana nitamani hata kesho itoke, lakini kutokana na tumetoka kutoa Nothing But Love, ni nyimbo kali nzuri, watu wanaipenda.
Yeah, lakini inabidi, yeah. Sure.
Nimeona pia niipe nafasi ipumue, lakini tunaanza na uchaguzi hivi karibuni.
Yes. Okay.
Bila shaka inaweza ikatoka baada ya uchaguzi, pengine kabla au baada, kwa sababu mziki pia, yeah, mziki unajua biashara ya mziki ni timing, you never know.
Oh yeah. Ah, okay. You never know. You never know.
Unaweza ukaamka asubuhi tu hilo hapo, yeah.
Yeah. Dude hilo hapo. Okay, sawa.
Ukiona kuna space hiyo kuachia dude unaachia.
Okay.
Yeah.
Bana Damian, asante sana kwa kuwa nami leo. Nimependa sana leo tuifanye watu waone the other side of you.
Yeah, yes.
Wanamuziki niliosema kwenye intro yangu watu wauone.
Yeah.
Of course wamekuwa wakiona hivi, lakini ni vizuri tukawasisitiza zaidi wakaona, kwa sababu kujua kwamba Tanzania tuna talent za aina hii pia, au sio?
Yeah. Kweli kabisa mkubwa.
Asante sana kwa time yako na God bless you.
Nashukuru sana bro.
Salamu nyingi sana kwa Cute Majesty.
Majesty, yeah, zimefika. Nashukuru sana sana.
Queen Majesty. Yeah.
Nashukuru kwa kunialika, nashukuru sana kwa hii nafasi.
Yeah, man.
Yeah man, imekuwa muda mrefu. Mimi nimekuwa mshabiki wako kwa miaka mingi na wewe unajua.
Absolutely. Yeah. Yeah.
Na so Mungu akubariki pia na hiyo kazi yako, ili sisi tuendelee kupata madini.
Shukran sana.
Unajua kupitia wewe tunajifunza vitu vingi.
Au sio? Yeah.
Yeah. Lakini pia nisahau kitu kimoja cha mwisho kwa fursa hii.
Oh yeah.
Mwaka jana nilifungua platform moja inaitwa Ngoma Live, ambayo aim yake ni kuwapa wapenzi wa burudani hasa wa muziki wa live quality service ambayo ni proper live music performance, lakini katika in a form of production.
Uh-huh.
Kwa maana nimeona ni kitu ambacho Tanzania tuna changamoto nacho kidogo kidogo, sio sana, lakini wenzetu jirani wametusogea kidogo kama Kenya, na tunaona hata vitu kama Coke Studio vinafanyika sehemu kama Kenya, lakini haimaanishi hayo majembe hayako yote yako hapa.
Yes. Yapo.
Sound engineers wakali, musicians wakali, videographers wakali, kila kitu. Kwa hiyo ni kuwa tu na umakini kuweka vitu kwenye script, kwa sababu nilipata fursa katika Maisha Superstar na Tusker Project Fame kuwa katika usimamizi wa production kubwa kama Endemol, So unaona vitu vinavyofanyika almost for 2 months, na nikaona ni vema kuapply.
Yeah.
So Ngoma Live imekuja kwa ajili ya kukupa burudani ya kitofauti na nitaendeleza mwendelezo wake. Kwa sababu ya corona tulikuwa tufanye, mimi na team tufanye hivi mwezi wa 4 katika plan, kwa sababu tulikuwa tunataka kuruka kila baada ya miezi miwili.
Oh, yeah.
So watu wakae tayari. Oktoba, tulikuwa tunataka kufanya September, so watu wakae tayari kupitia social medias na platform mbalimbali, na bwana mheshimiwa nitakuja hapa tena.
Absolutely. Nitafurahi kushare. Nitafurahi kushare nawe.
Yeah bro, nitashukuru sana ili watu wapate kupata tu information, inafanyika wapi, sehemu gani, na nawaahidi hata album yangu itazinduliwa juu ya hilo jukwaa, yeah, ili kuwapa watu, unajua nyuma ya kama mwanamuziki ni mwanamuziki, lakini pia mimi ni producer, napenda kufanya events, ni kitu ambacho napenda kufanyia wengine, kustructure vitu kwa wengine, kwamba namuona huyu msanii ni mkali, lakini najua kuna watu fulani wakali, nikimweka wale na nikatumia nafasi yangu ya wa mawazo yangu kuweka pamoja na nikaweka kwenye jukwaa, naamini tunaweza tukaona bidhaa kali sana.
Yeah. Okay. Okay. Wow. Wow. Ah, kustructure vitu. Eh. Okay.
Some of these rappers nawaona ni wakali sana. Nimejaribu pia na lililopita nilifanya na Conboi. Conboi ni Conboi kijana ni hatari sana.
Hatari sana kijana.
Wale ile timu nzima OMG wote ni wabaya.
OMG.
So pengine nikawaweka wote kwenye jukwaa, lakini nitachofanya kwa ajili yao nitaongeza rangi katika live performance kupata hiyo kama the roots unavyoona.
Eh. Oh, wow. Yes.
Kama nadhani hicho ni kitu ambacho mmoja wapo Mungu amenijalia. So kupitia jukwaa la Ngoma Live tutaona mengi makubwa, na natumai muziki wetu utasogea zaidi kupitia jukwaa hilo pia.
Oh, okay.
Yeah.
Can't wait kwa hiyo show inayokuja ya Ngoma Live.
Asante sana.
Lazima mimi ni mlevi wa live performance.
Tayari special, tayari kuna invitation zenu tayari.
So yeah. So nitapenda niwepo.
Yeah.
Au sio?
Ah, thank you. Nashukuru sana.
Asante sana pia na wale ambao wamekuwa nasi kwenye Chill na Sky leo hii. Frederick Bundala ndio jina langu, mgeni wangu alikuwa ni Damian Soul. Hadi siku nyingine, kwa heri.